Is me AJ again. Okay basi jamani, mimi leo nimekuja na story inayemhusu Diamond, Tanasha, Hamisa. Diamond alisikika akiwa anaimba stejini, aliwataja wadada wawili ni wazazi wenzie, Hamisa na Tanasha. Sasa kabla yeyote, ningeomba msikilize hii clip kwanza, mkisikia kama je kawataja kwa uzuri ama kwa ubaya, alafu tutasoma comment za mashabiki. Au mashabiki ni pande zote zote, kama mnavyojua Hamisa na timu yake, kuna watu wanamfuatilia, wanampenda, wanamsapoti, Tanasha vile vile, na kuna timu Zari pia ambaye walijitokeza wakaweza kusema vitu vingi kuhusu hii clip ambaye Diamond kawataja hawa dada, na kuna timu Diamond pia wamesema mambo yao. Haya, tusikilize hii clip, tutarudi kusoma comment zetu ama comment za mashabiki na timu zote kama mnavyojua. Okay.
Mengine yasikia ila na uchuna bwana, eti na mtoto Mobetto hatujafanana. Mengine yasikia ila na uchuna bwana, nasikia mimi na Tanasha eti tumerudiana bwana. Naomba msisitize mengine hayana maana.
Badala ya hii clip kusambaa, basi watu wakaanza kusema vitu vyao. Kuna comment nyingi sana sana sana, kila mtu ametoa mtazamo wake, lakini nimeweza kuchukua chache niweze kuziongelea. Okay, tukiangalia hii ya huyu dada anasema hata uwe na hela kiasi gani, kama una elimu ni kazi bure. Yeah, akisema kwamba Diamond elimu yake ni ndogo. Tukija kwa hii ambaye nimependa pia, anasema anajua kutumia wanawake vibaya. Na hii comment ya chini yake anasema this dude respect only Zari. Na nyingine akasema mbona yule mwingine akumtaja? Na huyu wa chini yake akasema Team Zari, I am Team Zari but this fucking long. What I hate this. Okay, this is nonsense. Yaani anasema yeye ni Team Zari lakini hajapendezwa na kile Diamond amekifanya kuwataja hawa wa baby mama in that way. Yaani anatumia watoto wake kama kiki. Na huyu mwingine anasema kwamba anapenda sana kuwatumia wanawake vibaya ili mziki wake uende. Okay? Tuende kwa next comment. Hii inasema ole wake angemtaja Zari, angefumuliwa bomu. That is Team Zari. Na kuna mwingine amesema sio vizuri, sio vizuri, sio vizuri hiyo ya watoto wa Mobetto haikuwa anajisikia, atajisikiaje huyo mtoto? Huyu dada aliandika. Yeah. Kwa hivyo anasema kwamba sio vizuri kwa huyu mtoto wa Mobetto, yani akiona ama huyu mtoto atajisikiaje. Na huyu mama akaweka emoji ambazo inaonyesha anasikitika ama analia ama like is sad, is a sad story. Okay? Ya, kuna nyingine ya chini inasema huyu mwanaume ni mpumbavu sana. So wakati anakumbatiana naye anadhani kwamba T kusema Tanasha, anamaanisha Tanasha, ilikuwa anaonesha huma T kajileta hau huyu mwanaume ni mshenzi sana. Hiyo ni timu Tanasha sasa wamekasilishwa. Okay. Kwa hii comment nyingine inasema hao wanawake sijui watajitambua lini. Wanadhalilishwa hila kila siku bado hawakomi. Sina pole zao. Okay? Na huyu mwingine akasema du, ameniacha hoi, Dai anajua mziki sana. Yaani ni mbunifu, anajua kucheza na akili za watu. Na hii comment ya chini kabisa anasema lack of respect. Amesema lack of respect, lakini ilitakiwa kusema lack. Okay, lack of the respect, Mzee Abdu said it all. Kusema kwamba Diamond hana adabu. Okay, this is next comment. Huyu anasema anapenda kiki huyu na anajua ya bule iko kwa mabebi mamas wake, lazima akiwataja anapata kiki. Okay? Na huyu wa chini yake amesema mbona sijaelewa alichokiimba hapo kwa Hamisa, hebu nielewesheni jamani, sio vizuri. Akacheka. Na huyu akasema wa chini kabisa akasema kwamba anajisikia inasikitisha jamani. Yeah.
Komenti zingine kwa huyu anasema maskini haki, nimejisikia vibaya. Na huyu wa chini ambaye kuna emoji zinacheka anasema Mondi anapenda kiki jamani, yani bila kumtaja Mobetto asinge trend. Yeah? Yeah, akimaanisha kwamba bila Hamisa Mondi haizi kutrend, kama vile akimtaja Delan watu wanakuwa wanapenda sana kwa sababu wanachukia na Bi Sandra kama mnavyomjua. Aya, tukija kwa hii comment, huyu anasema do you guys think he deserve to be Bongo Flava crown or still Kiba is the king without considering the team? Anasema kwamba mnafikiri Diamond bado anastahili kuwa kupata ile ni trophy ama ni kumcrown kama ni mwimbaji bora ama msanii bora, au unafikiri ni King Kiba ndo anastahili bila kuwa kwenye timu yoyote, like either hiyo timu Hamisa, timu Diamond, timu Kiba, yani uweze kuweka opinion yako yani in fact way, sio tu kwa sababu I'm team Diamond basi niweze kusema tu kujifurahisha kwa sababu I'm team Diamond. Anaomba opinion zenu kihaki kabisa yeah. Na huyo hiyo ya chini kabisa tumeipita, anasema mbona hakumwimba Zari, anamuogopa. Yeah? Okay. Sasa tukifika kwa hii page inasema Domo, wakimaanisha Diamond, anavyojua kucheza na akili za timu za mabibi mama zake, basi hapa timu moja itaanza kumwandika timu nyingine na nyingine itaanza kumwandika timu nyingine, akimaanisha kwamba matimu timu Hamisa, timu Zari, timu Tanasha wataanza kuandikana, kusemana mafumbo na kupigana na unajua maneno yao, yeah? That is what she means. Na huyu mwingine wa chini kabisa amesema is so classless, why go after his mothers of his own children like this for love? Amesema kwamba Diamond yuko very cheap, like is no like very cheap, sio mtu like you know, kwa nini anapenda sana kuwatumia wazazi wake kufanya apatiki kama aweze kucheka kitu ambacho cha uchekeshi ni nini? Yani ana adabu, hawezi aheshimu wazazi wenzake. To translate in Swahili is a little bit tough, but yeah, nimejaribu. Okay, kwa hivyo ndio hivyo. Na actually kabla sijaenda kwa next comment, hii ni mitazamo ya watu tofauti, yani I was just reading the comments and then nikasema ngoja nipeleke kwa my channel ili washikaji wangu, mashabiki wangu, watu wananipenda kwa hii kazi naifanya, so they can see timu tofauti wamejisikiaje kuhusu na hiyo clip. Kuna watu wengine wamesema oh, this clip haina ubaya wowote, amesema tu kuna haya mambo anayasikia lakini anayachia tu. Lakini kuna wengine wako wise enough, wanajua kwamba kwa nini aseme, ina maana kwamba anataka publicity, yani anataka kutrend, anatumia as a kick, unaona eh? Kwa hivyo yeah guys, mimi sina la ziada. Kama unapenda ninachokifanya basi fanya kusubscribe, kucomment na kulike.